Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nayo maagizo ambayo inahitaji kuzingatiwa pia tena kwenye magari haya ambayo tunagawa. Ziko halmashauri zinafurahi kukaa ndani ya gari tu na kukimbiza kwenda huko na vijijini na kurudi. Swala huduma ya gari yenyewe halipo, maarufu service. Wakurugenzi hamshughulikii service ya magari, na siku mnaambiwa gari hii imefikia muda wa service, unaambiwa simamisha huko, alafu gari inakaa chini ya mti mpaka linaota kutu na ina mipira inatoboka kwa sababu ya service tu. Nataka niseme hivi, magari haya mnayoyaona hapa mkikabidhiwa maafisa elimu na wakurugenzi wa kila halmashauri, tukute gari limepaki eti kwa kukosa service, utakuwa una kazi kwa kweli. Lazima tuambizane ukweli. Lazima tuambizane ukweli, lazima tuweke mpango wa huduma ya magari haya ili yafanye kazi. Ili gari tunatarajia litafanya kazi zaidi ya miaka 5 6. Taka tuone gari hili linahudumiwa ili lifanye kazi yake. Lakini magari haya yatumike kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule katika halmashauri. Lakini pia magari haya yatumike katika kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji wa elimu kwenye wilaya ili malengo yetu yaweze kukamilika. Na kama magari haya yatatumika kwa namna nyingine yoyote nje na elimu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao mko kwenye maeneo yenu, chukueni hatua. Haya sio magari ya kwenda sokoni kununulia nyanya. Haya sio magari ya kwenda baa unapumzika pale baa na gari la serikali inaonekana STK liko hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa kubwa sana. Kwa ujumbe huu, kwa kuwa tunawakabidhi maafisa elimu na wakurugenzi wanashuhudia makabidhiano hayo, afisa elimu lazima uwe mkali sana unapoambiwa gari hili nataka niende nalo sokoni na mtu yoyote, najua wewe hutafanya hayo. Sambamba na ujenzi wa miundombinu ya shule kama mabweni, madarasa, maabara na maktaba, serikali imeendelea na uimarishaji wa upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Awamu ya kwanza tulisambaza vifaa vya maabara ambavyo vilisambazwa kwenye shule kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza shule 1652 na awamu ya pili vile vile. Lakini bado tuna shule ambazo hatujazifikia, ni zile ambazo hazijakamilisha ujenzi wa maabara. Kwa hiyo nitoe wito kwa maafisa elimu na wakurugenzi wa halmashauri mlioko hapa kuhakikisha kila palipo shule sekondari mnakamilisha maabara zake, ili kwenye migao ile ambayo tunaitoa kutoka serikalini tuhakikishe kila shule tunapeleka vifaa vya maabara. Na uzuri vifaa hivi vya maabara vinavyopelekwa kule, kwa kila somo na kwa kila topic unawezesha wanafunzi 40 kufanya majaribio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mpango unaendelea. Kwa hiyo wakurugenzi, hakikisheni mnasimamia ujenzi wa maabara kwenye maeneo yenu.
Magari haya yamenunuliwa na serikali kupitia programu ya Lipa Kulingana na Matokeo katika sekta ya elimu EP4R kwa gharama ya shilingi bilioni 16.4, na hii ni awamu ya pili ya ununuzi wa magari baada ya awamu ya kwanza ambayo tulinunua magari 26 kwa ajili ya usimamizi wa elimu katika ngazi ya mikoa. Ni matumaini yetu kwamba serikali kupitia ununuzi wa magari haya utasaidia kuimarisha usimamizi wa utoaji wa elimu pamoja na ufuatiliaji na tathmini hadi ngazi ya shule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, programu hii ya Lipa Kulingana na Matokeo katika sekta ya elimu maarufu EP4R inatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na nimefurahi kumuona Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, lakini pia tulimwalika Waziri wa Elimu dada yangu Profesa Ndalichako, lakini kwa sababu ya majukumu hakuweza kuungana nasi. Programu hii pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatekelezwa kama ilivyoelezwa na mwakilishi aliyepita na wadau wa maendeleo kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, Benki ya Dunia, Serikali ya Uingereza kupitia Foreign Commonwealth and Development Office na serikali ya Uswidi kupitia Wakala wa Maendeleo ya Kimataifa Sweden SIDA. Kupitia programu hii fedha hutolewa kwa kukidhi vigezo disbursement linked results vinavyokubalika kati ya serikali na wafadhili.
Baada ya kufanyiwa uhakiki na kuthibitika. Mfumo huu unasaidia kuhakikisha kuwa vipaumbele vya sekta ya elimu vinatekelezwa kwa kuzingatia mipango na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka husika.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.